Ilikuwa ni masuala ya uchakataji wa takataka. Kwa hiyo mstahiki meya wa Ilala, kwa kuwa uko hapa, nitoe rai, nendeni mkatumie taaluma hii tupate wawekezaji wa kutosha ili swala la uchafu liwe historia katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Lakini jambo jingine nitoe rai pia hapa Kigamboni, utengenezaji pia wa mifereji. Na katika hili nieleze machache. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia World Bank, tayari kuna fedha ambazo zimekushatolewa pamoja na fedha za barabara za DMDP, lakini vile vile zipo pesa zitakazotengeneza madampo. Kwa hiyo kutakuwa kuna madampo zaidi ya matatu, yanaweza kuwa matano ambayo yatatengenezwa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Lakini mbili, utengenezaji wa mifereji zaidi ya kilomita 90 mifereji itatengenezwa. Na jambo jingine, halmashauri ya Kigamboni na halmashauri zingine zote kuendelea kupanga budget ili angalau wananchi wasipate adha ya mafuriko pale inapotokea. Hii wilaya tulipo na kuna kata zake chache, maji mpaka leo bado yametuama kwa sababu hayana njia ya kwenda. Kwa hiyo naombeni kwa kushirikiana na TANROADS, TARURA pamoja na wadau wa mazingira tuone njia sahihi na njema zitakazosaidia ili angalau wananchi hawa wasipate adha tena ya maji kutuama na kuleta athari kubwa kwenye maisha yao. Jambo jingine, upandaji wa miti. Ndugu zangu, ni vizuri tukaendelea kupanda miti ili kutunza ekolojia ya viumbe hai katika mazingira yetu. Watu wengi hawapandi miti na miti ikipandwa haimwagiliwi. Sasa nitoe rai kwa wilaya kwamba ni vizuri sasa tukaanza harakati za kupanda miti, na katika hili tuunganishe na yale mashindano ya usafi. Ni watake wakuu wa wilaya wote wa wilaya tano kwa kushirikiana na wakurugenzi, kwa kushirikiana na wastahiki mamea, sasa kuendelea kuhamasisha usafi wa mazingira, upandaji wa miti pamoja na kufanya mashindano haya ambayo ni ya usafi wa mazingira. Na wale watakaoshinda kwenye mawilaya haya mtawaleta kwenye ngazi ya mkoa tutakakofanya pia mashindano ambayo tutapata pia wachache na ambao watapata zawadi. Mheshimiwa Makamu wa Rais aliahidi kwa wale watakaofanya kazi vizuri atawapatia gari, na ofisi ya mkuu wa mkoa nayo itakuwa na zawadi sambamba pia na ofisi za kwa wilaya, ili tuhakikishe kwamba mazingira yetu yanakuwa bora na yanakuwa safi, kivutio kwa watalii na kivutio kwa watu wote ambao wana mpango au wanawishi kuja kuishi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Mwisho, ndugu zangu, mazingira ni jambo la muhimu sana, kwa sababu tusipotunza mazingira tunaweza kuibua magonjwa ya mlipuko kama vile kipindupindu na magonjwa mengineyo. Kwa hiyo nitumie wakati huu, mkuu wa wilaya Kigamboni pamoja na mkuu wa wilaya wote, tulipokuwa kwenye moja kikao cha wadau wa mazingira, hawa walioonesha maua hapa walidai kuomba eneo watakaolitumia kwa ajili ya kupanda maua mbalimbali yatakayokuwa pia kivutio kwa watu mbalimbali. Kwa hiyo mkurugenzi wa Kigamboni, nitoe rai, ni muda.
Naomba kukujulisha kwamba hali ya usalama wa wilaya ya Kigamboni ni shwari. Wananchi wanaendelea na majukumu yao ya kila siku ya kijamii na uchumi kama kawaida, na sisi viongozi wa serikali tunaendelea kutimiza majukumu yetu ya kuwahudumia wananchi kama kawaida. Kwa kila kitu kiko katika hali yake, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Lakini leo tuko katika siku ya mazingira duniani, na sisi kama wilaya ya Kigamboni ni sehemu ambayo tumebaki tuseme kwamba tuna sehemu ya mazingira mazuri, kwa maana tuna fukwe nyingi. Tangu unaingia Kigamboni mpaka unaishia Kigamboni tumezungukwa na fukwe, na tumekuwa tukizihudumia, tumekuwa tukizifanyia usafi, na ninadhani hiyo imekuwa ni moja ya kwamba leo maadhimisho haya yafanyike Kigamboni. Nadhani utakuwa una jambo la kutaka kutuambia. Lakini vile vile, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumeendelea kutekeleza maagizo yako ama maelekezo yako ya kufanya usafi kila mwisho wa mwezi, Jumamosi ya mwisho wa mwezi, na sisi Kigamboni tumekuwa tukifanya hivyo, tumekuwa tukishirikiana na wananchi wetu na wamekuwa wakitupa ushirikiano wa
Acha kuweka katika sera zetu za kimaendeleo katika kila nchi, basi kila mwaka tarehe 5 Juni iwe ni maadhimisho ya siku ya mazingira duniani. Kwa hiyo ilianza kuadhimishwa mwaka 1973 baada ya mkutano huo. Kwa hiyo na sisi leo tuko katika maadhimisho haya ambapo kauli yetu mbiu inazungumzia urejeshaji wa ardhi, ustahimilivu wa hali ya ukame na jangwa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, urejeshaji wa hali ya ardhi unaweza kusema kwamba ni ulinzi na tiba ya ardhi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunahitaji kula. Chakula chetu kinalimwa katika ardhi, hata mazao ya biashara yanalimwa katika ardhi. Kuna kitu tunakiita afya ya udongo katika mazingira. Tusipolinda hii ardhi, tusipoitibu, tusipoirejeleza, hata tija ya mazao yetu yanakuwa kidogo, hata usalama wa mazao yetu yanakuwa kidogo. Kwa hiyo ni muhimu sana kulinda ardhi yetu, tusimwage taka hovyo wala tusimwage kemikali. Taka zote taka ngumu na kemikali ambapo ni taka maji ambazo zitaharibu afya ya udongo na hivyo kuharibu tija ya mazao yetu ya chakula na biashara, lakini kuharibu hata usalama wa chakula ambapo sisi tutaathirika kiafya. Lakini maji yetu tunayokunywa, Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, pia ardhi ndio yanatoka katika chemchemi na mito na mifereji mbalimbali na mwisho hata kwenye mabomba. Maji haya yakipita katika ardhi chafu ya tayari usalama wake unakuwa ni hatarishi.
Captain Rosemary David Katani ni mkurugenzi mwendeshaji wa kampuni ya usafi ya Suma JKT. Sauti. Anaanza upya. Mimi naitwa Captain Rosemary David Katani, ni mkurugenzi mwendeshaji wa kampuni ya usafi ya Suma JKT. Siku hii ya leo ikiwa tunaadhimisha siku ya mazingira duniani, tunamshukuru Mungu kwa kuwa washindi katika manispaa ya Ubungo, na mwaka jana tulikuwa washindi katika manispaa ya Kinondoni. Hiyo yote ni kwa sababu tuna vitendea kazi vya kutosha, tuna watendaji makini na tunafanya kazi zetu kwa uweledi sana. Kwa hiyo kwa wadau wengine, mashirika mengine ya serikali, watu binafsi waje wafanye kazi na sisi Suma JKT Cleaning na Fumigation. Tunaahidi kutoa usafi mzuri na kwa usafi mzuri na wa uhakika kabisa. Tunawakaribisha Suma JKT Cleaning and Fumigation Company Limited.